Ako na namba mbili na ni yeye huyu, ama kama sio mniambie. Kama sio mwanamke mmechangia ni yeye, mniambie. Ni mimi mmeniita kumanyoko? Si ni mimi huyu mmeniita kumanyoko? Guys, you can follow me on this account. Nauliza, ni mimi huyu mmeniita kumanyoko? Si ni mimi? Sitamtusi. Sawa. Ni mimi. Mnasema ni si ndio huyu ametoa profile sahi.
Amekublock.
Ndio hii.
Mm.
Si ametoa?
Amenotice unaonyesha na
Si amenotice naonyesha profile, si ametoa? Si sahi ilikuwa?
Angalia uone message will be deleted. Missed voice call.
Si ndio hii?
Amekupigia.
Ndio napiga.
Wacha umbwakni sijaibia mtu. Anakupigia bado. Amejua uko live. Ona, amekwambia je, wacha umbwakni sijaibia mtu.
Wacha tu call.
Imagine anakutext bado. Tuko kwa wenyewe guys, msijali.
Tuko kwa wenyewe, msijali guys. Ameni block. Ameni block.
Kai.
Guys.
Woi.
Ringing inaingia.
Woi. Mbona nakuambia uache umbwakni na nyendo amekutext.
Si ni amenitext sahi? Si ndio huyu?
Kai, God. Oh.
Lady Jacqueline, I told you. Comment section mkani force. Hii ni message gani?
Soma.
Takio wewe ni mbwa. Ulikuwa unakataa nichangiwe, nishachangiwa. Siku ingine usiniulize maswali ya ujinga. Mboka ni lazima. Hata wewe huwa unachangiwa. Chunga wivu isikuue. Juu lazima nitaomoka ukiona. Wewe na Lady Jacqueline huwa mnaiba. So mjifunze kutoka kwenu. So nimejifunza kutoka kwenu. Na kesho bado nichangiwe. Mbwa wewe. Na nigawie Lady Jacqueline share yake. Kasikia vibaya. I lied, yes, but I must get rich through your pockets. Nimepata za mzinga wiki.
Kioi, nilijua lazima shemeji sikupendi, lakini wewe ni shemeji, sikupendi.
Eh, ubasha.
Lady J,
Yes, Pira.
Peter,
I'm not here because anybody charazad me, because there is none of my level that can charaza me here. So listen, eh?
hakuna mtu atakucharaza.
Wewe wacha kuniongelesha. Lady J, niweke big screen.
Wacha nikuweke big screen.
Okay, wacha nikuweke big. Haya, ushaenda big screen ndio hiyo.
Nishasema hakuna mtu kati yenu kuanzia wewe Lady J mpaka wengine wote, you are just toddlers. So sikiza Lady J.
Ah, eti
Nimetextiwa hapa.
Aha,
Nyinyi wote ni toddlers, nimeshasema. Nimetextiwa hapa na namba ya Airtel.
Aki wewe.
aha.
Umeambiwa nini?
Haya.
Nani huyo anasema nini? Si utusomee.
Aha. Umetextiwa na namba ya Airtel. Hebu tusomee.
Somea tuoni, it's too tiny.
Amesema Peter Kioi, wewe ni umbwa, ulikuwa unakataa nichangiwe, nishachangiwa.
We can't see. Soma.
Nani huyo?
Siku ingine usiulize
Ficha namba,
Nani huyo?
siku ingine usiulize maswali ya ujinga.
ficha namba juu.
Mboka ni lazima.
Ficha namba juu. Live yako itaenda, ficha namba juu.
Okay, mi siogopi akaunti ya bank.
Hivyo.
Tulia, mafula yangu yaombagi unga. So relax. Ni lazima hata wewe huwa unachangiwa. Chunga wivu isikue juu lazima nitaomoka na ukiona wewe na Lady J.
Ah, hebu weka namba tumsalimie.
Sikiza, isikue juu lazima nitaomoka juu ukiona wewe na Lady J, Lady J line huwa mnaiba. So nimejifunza kutoka kwenu, na kesho nachangiwa mbwa wewe na nigawie Lady Jacqueline share yake. Kasikie vibaya na huko. I lied, yes, but I must get rich through you. Your pockets.
Who's that? Who's that?
Nimepata za mzinga weekend. Akanikola hapa, nikaambia, akaniambia wacha umbwaki nisijaibia mtu. Aya, akakuja hapa chini akanitext aje, nikaambia nipigie. Akanitext aje, akaniambia umbwa usinianike mimi niko tu mboka na Lady J, wacha mtoto anyonye, nitakushow everything. Punguza mdomo huku changa. Lady J, nikuulize swali. Excuse me, nikuoneshe huyo mtu ulichangia kama ni ama sio yeye?
Yes.
Okay, nikuoneshe niambie ni yeye ama sio yeye. Nataka kuonesha mwenye
Onyesha picha.
ni huyo mtu umechangia, kama sio yeye mniambie sio yeye, nitakubali. Nimekasirika.
Oh, see, this looks like her. This looks like her.
Not looks like her. Is it her?
Lakini
Because hiyo ndio profile yake na akatoa after that.
ndio nakwambia inamfanana. Sasa siwezi confirm, but it looks like her.
Nimeuliza swali, ni yeye huyu ako na bwanake ama sio yeye?
Can somebody confirm kindly guys? Ni yeye.
Ni yeye na hiyo namba yenye iko juu.
Ni yeye, lakini mbona usimpigie simu? Si umpigie akuje.
Tumpigie simu hapa live sahi,
Pita utadropiwa.
Sinampigia tu sahii.
Yeah, I think ni yeye, ni yeye.
Nampigia, ngoja kwanza. Kuna mtu anapiga
Alikuja
mpigie live,
simu.
na kamera.
Hello. Yeah. Ah, poa sana, poa sana.
Sasa Lady J.
Poa sana.
Sasa I told you this girl is a con hukunisikia.
Poa, ongea.
She's the one na ni bwanake.
Oh, she's the one.
She's the one that Peter ameanika na ni bwanake.
Huyo ni bwanake.
Yes, I told you she's my home girl, right?
Yeah, you did.
Yes.
Okay, so ndio huyo mtu amenipigia kutoka kwa live. Ngoja kidogo, wacha nimpigie mimi nijue.
mpigie.
Ngoja kidogo, ndio hiyo nampigia. Okay, mutafute FB, anajiita Mamake Maria FB. Nimetumiwa message hapo, Mamake Maria. Hebu check FB ya guys. Okay, Ashiki, Ashiki. No, she's not
Ingia juu.
right.
Unajua Lady J, ile kitu iko hapa WhatsApp, kama uko na namba unaweza create na ujitext. Ni poa kupigia huyo dem akuja hapa atuelezee. Acha kujaji kwanza, tutulie, akuje atuelezee ama tujue ukweli.
Aya, ni kama Peter ameangusha. Ndio huyo ameshakuja. No, no, no guys. Ndio huyo ameshakuja. Wacha tumpatie chance aji nini? Aji defend guys. Okay, mimi history ya shares hata nimeshangaa mimi niko na share gani? Hii sijai changia mtu anipatie share ever in my life. I've never done that. Sasa hii story ya shares si inatoka wapi?
LJ one minute kindly. LJ one minute
Eh,
kindly. LJ one minute.
eh,
So mi nimeona hiyo namba
Catherine.
nimeona hiyo namba na nikaisearch. Hebu niweke big
Ngoja ngoja kidogo mami. Unasema namba
Okay.
Yeah.
inaleta? Okay, acha nipeke big screen.
Ah, inaleta Kevin Macharia. So
Ngoja kidogo mama, ngoja ngoja ngoja. Ngoja ngoja.
Lady Jacqueline huyu ni mtu anajaribu kuharibia huyu msichana tu, si mbaya. Oh, siwezi enda nini?
Yeah,
Sioni, just a minute kindly.
yeah,
Sasa shida unajua nilikuwa na kuonyesha mahali nimesachia.
yeah.
Hata wacha nidrop. Umeona hiyo jina ni Kevin Macharia?
Yeah, ni Kevin Macharia, yeah. Kwa hivyo ni mwanaume anajaribu kumharibia.
So the chances are mtu ame create account na Lady Jacqueline, hata mtu anaweza chukua picha yake aweke kwa profile yake na text mtu. Kukuwa na profile ya huyu mtu juu huyu dem ama huyu customer huyu customer wangu ako na picha za wanaume wengi sana kwa profile yake.
Yeah, yeah,
So mtu ametoa moja akaweka kwa picha, akaweka kwa aka create akaweka kwa WhatsApp yake na akatext Peter.
yeah.
Hatuwezi sema no dem.
Mm.
Na hata hawezi sema hivyo, tuseme ukweli. Sidhani kama anaweza yeah.
Yeah. Hata hiyo language yenye ilitumika kwa hiyo text haikusound kama Grace. Haikusound kama Grace.
Hawezi kuwa.
Tumika kwa hiyo But anyway, wacha nimweke Grace big screen. Grace, sasa hii ndio chance yako kujiongelelea. I don't know. Ebu Grace, tulikubaliana na wewe utanipatia share ya mchango. Yes, mama. Grace. Hello Grace. Nimekutumia unmute, unmute.
Akuja na TV, akuja na TV.
Eb, na kuja na kamera mama ukiweza. I'm so sorry. This is so bad. But Peter huyo mtu anakupima akili, mwenye amekumessage anakupima akili. Save, click save. Click save ndio itaonekana. Bado mi sioni. Mnaiona guys? Bado una click save. Una click hiyo nini icon ya video alafu una click save. Hapo chini una click save ndio itaonekana. Aya, ongea tu bila TV. Ongea. Ongea. Grace, ongea please. Watu wanangoja. Haijaleta, ongea tu. Hebu ongea. Ongea tafadhali, ongea Grace.
Mshaenda shughuli. Ala,
Attack ukakataa. Juzi nimekupea evidence ni attack kwa koti ingine. So relax. Wewe na client wako wote ni waongo.
wapi Pita? Ah, Pita wewe acha.
The reason I blocked you is because you lied.
Sikiza Pita, sikiza, sikiza Pita.
So relax. Ah ah. Nyamaza. So you and your client are both liars.
Pita, no.
Siku ingine nimekublock alafu kaniuliza kwa nini nimekublock.
Pita tuwezi, Pita tuwezi.
Juzi nimekupea evidence ndio kaniambia ni jokes. Usiniambie. I take things very serious.
Pita, you are so petty.
Na kwa nini namba saa iko mteja?
Acha nikwambie ukweli. Pita, Pita, hiyo namba si ya UDM. Kwani Kevin Macharia ni yeye?
Kwa nini iko mteja? Wacha si ni client wako. Both of you are eating money bana. Hai.
Mimi si wewe bro, mimi si wewe. Hata hakuna siku shana nimechangiwa.
Acha kuniambia mimi siweji, mimi mwenyewe ndio nimekulia maji hata kwa maandamano.
Ah, mimi si wewe.
Una pesa ya kunilisha eh.
Mimi si
So relax. Mimi ndio nakunulia mpaka maji unaniambia mimi sio wewe na mimi nakulisha umbwa hii. Tulia kino.
Ai, Peter. Peter, surely.
Fuck you bitch.
That is the main disappointment yenye niko nayo leo. Hiyo network yako. It has this let
Lady J, hata mi simuelewi kwa sababu kama wifi haifanyi kazi, si ni mtu mzima na ako na pesa anaweza nunua nini wifi nini bundles, na wanaishi wako kwa town.
yeah. Angenunua bundles, angenunua bundles.
Lady J, usifikirie wako mashambani, wako town, katikati ya town.
Wako town.
Yeah.
Aya, ametulet down. Hiyo maneno ya network imefanya tumekaa wajinga, ni kama tueleweki.
Yeah, so unashindwa kwa nini network isifanye.
That's why people think it's all a lie.
Yeah, kwa nini ile time yenye alikuwa anaelezea story jana internet ilikuwa inafanya vizuri, ikakuwa leo ndio ifanyi? Ai.
Haifanyi. What's going on? Grace, you've let me down, man.
Anabo kabisa kabisa, anabo.
Na inafaa akuje a clear jina yake, aambie watu wa TikTok who the owner of that number is. User ndio huyu yuko hapa chini. Please kuja tueleze hiyo namba imetoka wapi? Okay, kwa sababu jina yangu sasa inaharibika kwamba mimi nilipanga na wewe njaro ya kuibia watu.
Exactly. Exactly.
Hapana, I don't do that.
Hawajui venye inaweza kuwa vibaya. Hmm? No.
Mi all these
Yeah, pia mi
In fact hata akipanda hapa, hiyo siku tulikuwa tunachangia msichana alikuwa anaitwa Shaz something.
people helping you,
Ye akakuja ni kama anapea huyo msichana alikuwa anapea huyo msichana nini advice.
Sharon, yeah, Shaz, advice,
Akaanza kumpe advice, ilifika mahali hata Lady Jacqueline ukamwambia hebu usilete hizo ujinga hapa.
yeah,
Unakumbuka? Ulijam ukamwambia asilete hizo story analeta hapa.
yeah,
So ndio watu wakasema hapana, msikize, msikize.
yeah,
Eh? Sasa saizi ndio ukamsikiza ukamsikiza, watu wakasema he, hata hii story ni genuine more than ule mwenye tulikuwa tunachangia. Ule mwenye tulikuwa tunachangia akaeka kando kwa nini, kwa comment section akasema huwezi saidia mjaluo mwenzako nini nini, ni vitu kama hizo.
Lady Jacqueline.
So huyu msichana alikuja kwa advice eh?
Lady Jacqueline.
Huyu kitu yenye inashindikana saizi ni
yeah.
Yami.
kununua tu nini, ni kununua tu bundles.
Yami mami. Yami mami.
Yeah?
Yami mami.
Peter?
Naweza kubali network itapotea ya internet, lakini siwezi kubali simu inaingia na ashiki.
Mm-hmm.
Next thing,
Na hashiki.
Yeah, kwa nini simu
aliponitumia hizo
Kwa nini hashiki
ashiki?
message,
simu?
ngoja, aliponitumia hizo message kulikuwa na profile, kulikuwa na
Margaret, don't worry. Your money, I have it. I have the money, mama.
Hmm?
profile, ngoja ya mimami, kulikuwa na profile ya WhatsApp.
Yeah?
Alafu niliposoma akaniambia, akanipigia simu akitaka ni end live, alafu akafanya nini?
Yeah.
Akatoa WhatsApp profile. Nilikuwa nisha screenshot kila kitu, kama singe screenshot. Alafu mnataka kumtetea Lady Jacqueline, take this as a mistake and do not repeat it.
Nakwambia usiwahi tetea mtu. Lady Jacqueline, usiwahi tetea mtu kwa sababu huyu msichana tumemjulia hapa na huwezi mtetea, huwezi mtetea kabisa. Tuwezi mtetea Peter, tuwezi mtetea.
Mimi kitu imenishinda kumtetea, kitu imenishinda kumtetea ni history ya kwamba hawezi jieleza.
Akuje hapa aongee mtu mzima. Mm.
Yaani mimi niko deep inside, niko inside the village, sina network ukweli, and I'm still able to hold live.
Hata hawezi ongea tu, si aongee tu. Mm.
Unaona bado naweza napambana nayo mpaka na hold live, live inasimama.
Mm. Shida ako nayo kabisa, shida ako nayo kabisa.
Unaona? Why is it she's in a city, ako in the city, hawezi jieleza?
Mm?
Sasa watu wataona ni kama mimi ndio mkora.
Hey.
Hala, all these people giving you money, all these people giving you money, the money they are giving you, hii pesa wanakupatia.
Wewe si mkora Lady J, kwa sababu I can attest ujui huyo msichana alitupata hapa, tulikuwa tu kwa live tume. Mm?
Team Papo niliwaleta hapa ili wani support Team Papo, lakini Team Pink, Team TikTok High Court wenye wanakusaidia kina Margaret Akai, these people are helping you simply because nimewaomba wakusaidie, kina Yami Mami, kwa sababu nimewaomba wakusaidie, na hiyo pesa wanakupatia, hiyo ni pesa yenye inafaa iwe inaenda towards watoto wetu.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Sisi hatuna luxury ya kusaidia watu, tuko na mashule, watoto wanasoma. Unaona, ask 90% of our team watakuambia pesa zao ni za shule, hawachangi. Hata utawaona wakubwa wetu hautawaona hapa, hata wanachanga changa hapa, kina entrepreneur utawaona hapa. Sasa mimi nimejitolea a few of our people to help you and you are there, you are not able to hold your internet ili usaidike. Sasa tunaonekana kama wakora. I'm very disappointed in that.
Kukuja tu na kuongea ndio shida, kuongea tu juu hata kama internet tuseme huko kwenye yako wifi haifanyi kazi, sio ni kununua tu bundles na kuingia na kuongea.
I'm very disappointed.
Lady Jacqueline, Lady Jacqueline, wacha
Hmm?
Yeah, chukua mic Peter, chukua mic, chukua mic.
niwaambie kitu moja because wacha niwaambie kitu moja. Na engineer should even be apologizing right now. Do you know why? Kama mtu alitaka kuharibu mchango, angetaka iendelee continuously, lakini after getting small money, because ni mtu alikuwa amesema alikuwa anajiuza kuanzia kitambo, hata sasa anajiuza, angekuwa ni mtu ajali, angeamua anyamaze, hiyo mchango iendelee hata ifike 1 million, lakini amepata tu 150.
Hebu angalia kwa nini
Na nilisema tu hapa achangiwe juu ya mtoto. Ananitext kunitukana kwa nini? Kwa nini ananitukana?
Kioi, dakika moja. Okay, fine. Peter, mimi Sikiza Peter, dakika moja bro, dakika moja Peter, dakika moja.
Wewe kwa nini unamtetea? Engineer, tell me the basis that unamtetea.
I'm going to apologize. Sikiza, I'll apologize, yes. But pia sikiza Peter. Juzi tulikuwa hapa na
Lady J atumchukue ako kwa guest.
ya mimami, dakika moja. Juzi tulikuwa hapa.
Okay, wacha nijaribu.
Juzi tulikuwa hapa na another story na mimi nilikuja kwanza nikawaka kabisa nikipinga. Ya mimami akaniambia sijasema vizuri na nikakuja hadi nikapasha huyu msichana nikisema story yake ni ya uongo. Umesikia bro? Mimi kutetea huyu msichana nimemtetea kwa kusema that number is not registered in her name. That is what I've said. Mimi huyu mtu simjui, alikuja hapa na kwa sababu mimi kuja hii ni ya Lady Jacqueline, kama ni kuchanga nachangia mtu naishia. Ile siku huyu msichana alikuja kwanza akaingia kwa story hii kwa yake, watu wakakuja wanamhurumia wanamhurumia hadi I dropped and left. Ya mimi was here and some other persons. Naelewa bro. Mimi pia nilikuwa na PA. That's why pia nilifeel for the baby na nikasema hata kama nitachanga, of which I did, nitafanya kwa sababu ya mja cheki bro. Haimaanishi mimi najuana na huyo msichana. I've never met her. Hata ndio nilikuja kumuona hapa na mimi ndio nilikuwa nafuatilia, nilikuwa naangalia picha zake nikaona venye ako na wanaume wengi tofauti, na anasema she is infected, she is HIV positive na kuna wanaume more than 5 6 7, kumaanisha hata like ana huruma hata kenye anafanyia watu wengine. Peter, dakika moja.
Engineer, engineer, you should be starting by apologizing.
Yes Peter.
Can I tell you why? If it is someone mwenye alikuwa anataka, if some
Peter, I've said I Peter na pesa yake haezi.
na kitu message moja kwamba nishachangia unasikia aje, hangeongea ingine. Haezi andika tena aseme usinianike nitakwambia the whole story. Lady Jacqueline, nimesema wacha nichukue hii apology. Team Purple, I apologize. I know that I cannot provide 150,000. I know that I cannot provide for you guys. Ambao mmechanga.
Hello, hauko guest, hauko guest.
Lakini leo mi uniite hapo kuwa na issue yenye iko legit. I am so sorry. I am so hurt and I don't
Sikiza, ndio huyo Peter, ndio huyo ako kwa simu, ako kwa simu Peter, ako kwa simu jamani, tumsikize.
Nimwambie na Nataka kuongea.
Hebu ongea kwa sababu ni kama hiyo simu yako haifanyi kupanda. Ongea,
Okay. Lady
anza kuongea, ongea.
Jacqueline, mimi nilikuwa na breastfeed mtoto wangu. Sasa nasikia ati nimechat. Nasema nimeambiwa ati na chat Peter Kioi na mimi sina namba ya Peter Kioi.
Aha, endelea.
Na namba yangu ya Airtel imemaliza na 89.
Aha.
Na namba yangu ni ya 07, namba yangu ni ya 0753 imemalizia na 89. Aki imagine mtu ananiharibia jina.
Ni nani anaweza kuwa anakuharibia jina?
Unaona nilikuwa nimeblock nini yangu, picha yangu ama profile yangu ya TikTok. Mi sijajua juu mimi hiyo namba yangu ndio nilikuwa nayo, hata nimeflash nayo hapa mama nakaa kuona namba yangu na sina namba ingine, niko na hizo namba mbili.
Na hii story ya kwamba
Aki mtu aache kuniharibia tu jina, mi hata sijui, hata sina namba ya Peter Kioi.
amesema hiyo message imesema ya kwamba
Eh.
ati ulikuja ili usaidiwe upewe pesa kwa sababu kila mtu sijui ni mwizi sijui nini, ati ume message Peter Kioi ya kwamba niko na share, utanipatia share yangu.
Oh.
Tulikubaliana na wewe unipatie pesa yoyote.
Hapana, mi hata sina namba ya Peter Kioi. Nimetoa wapi namba ya Peter Kioi? Mimi hakuna na wewe kama hiyo. Hata mamu ni mshahidi wangu, amenipata nikibreastfeed.
Lady Jacqueline, Lady Jacqueline, muulize
Yeah, yes, Peter.
Niambia
muulize huyo mwenye nimeonyesha kwa hiyo profile ni yeye na huyo mwanaume, alafu muulize mbona akaunti yake ilikuwa public alafu ikataa nikakuwa private.
Yeah. Haya, so nani unaulizwa?
Venye alianza alikuja hapa ya kwanza ilikuwa private, si ndio tulimwambia
Grace unaulizwa.
sema niweke
afungue aeke public, alafu akafungua, I think akaona watu wanamwangalia sana, ndio akafunga jana.
na nikaifungua na leo wameanza kutoa picha yangu.
But akiingia hapa siku ya kwanza ilikuwa private.
Imagine.
Right. Na kwa nini huwezi panda kwa live?
Muulize Jacqueline,
Hiyo ndio swali, Grace.
muulize muulize Kevin Macharia ni nani?
Mimi nilikuwa hapo, wacha nirudi, wacha nikukate nirudi life mom,
Haya, kuja live basi. Haya, guys anakuja.
life mom.
Haya, kuja live basi.
Akianza tu kuongea anaanza kuwa ni kama yuko normal.
Jacqueline, huyu dem akipanda hapa akuje na OB kwa mdomo, akiuma kwa meno please. OB ui OB, ngoja nikunywe shot.
Kwanza
Nilikuwa naongeza bundles. Okay. So, aha. Wacha nimtafute kwa guest. And ndio huyu ako kwa guest. Okay. Shelly, wacha nikuweke chini kidogo even though you've sent her 5,000. Let me just put you down kidogo, I'll bring you back up. Mrs. AI. Mrs.
wacha nimsikie, wacha nifike.
AI, oh, Shelly kaa tu hapo. Mrs. AI ndio. No, nimemweka Mrs. AI ni moderator wetu. Moderators wanga wanaenda chini tukiwa na wageni. Aya, aya, ndio huyu amekuja.
Lady Jacqueline. Eh, Lady Jacqueline.
Eh.
Lady Jacqueline.
Nani anaitwa Calvin Macharia?
Kioi, nimetoa wapi?
Nani anaitwa Calvin Macharia? Chana namba yangu ni public.
Mimi sijui, hata sijai date mtu anaitwa hivyo. Na tena hata namba yangu
Haya, tupatie OB.
Na namba ya
OB yako iko wapi yenye ulishtaki mara ya kwanza iko wapi tupatie?
Okay, mi sijai date mtu anaitwa hivyo. Why date mtu anaitwa hivyo? Hata okay, mi sijarudi hapa juu ya hobi juu mimi Kenya kimepata ni venye naambiwa sijui nimekuambia sijui nini namba ya Safaricom.
Nikuoneshe picha.
Eh?
Sawa. Hujadate mtu anakaa hivyo, nikuoneshe picha.
Na kusikia cha
Nikuoneshe picha.
mimi sijadate mtu mwenye anakaa hivyo. Picha nini yangu imekuja nini, picha ninaonekana
Ah, uonekani wa big screen.
Ninaonekana
Ah, uonekani hata kidogo, ngoja nikuoneshe wewe.
Ah, uonekani, uonekani, uonekani.
eh?
Lakini pia wewe Grace, wakati ulikuja
Hebu nitumia venye ulikuwa umenitumia Lady Jacqueline ni save
kutueleza shida ulikuwa very clear. Saa hizi unaanza kuleta oh,
Nina diraini.
Aya, Peter uko big screen. Peter uko big screen. Si ufungue kamera.
Lady Jacqueline.
Yes, Grace.
Sawa, naonesha sahi tu sasa.
Eh?
Wifi imekataa.
Wifi. Si huyu msichana ametumiwa saa hizi pesa mingi. Si uchukue 1000 nunua bundles. Tumalize hii story wewe msichana.
Jamani.
Wewe fanya hapa nimepashwa napita hujai nitukana.
Mnanisikia?
Engineer D, Peter unamuignore. Peter wanga hivi.
Inakataa nimenunua data mpaka nini yangu ya Airtel
But saizi unaongea, endelea kuongea.
imekataa yote.
Endelea kuongea.
Unanisikia?
Yes, kwa nini uongei? Kwa nini uongei?
Endelea kuongea Grace.
Ujielezi? Kwa nini ujielezi?
Anaogopa boyfriend wake atajua.
Unakaa tu umechanganyikiwa.
Naongea, aki naongea.
Boyfriend
Unajua ni venye naambiwa network yuko sawa.
Achana na comment section.
Ongea.
Kwa nini uongei wewe?
Sema kama unajua hiyo namba, unajua huyo Macharia nini, endelea kuongea.
Eh? Lady Jacqueline.
Ongea, tunakusikiza.
Huyu she knows what she's doing. Hakuna shida ako nayo, amezaa tu vizuri, mtoto ni mzima.
Imagine Maggie anajifanya tu amechanganyikiwa.
Wacha nijaribu kununua data ya Safaricom nayo.
Sasa hizi ni nini?
He just came up with a story. Alikuwa anataka tu pesa, hakuna kitu hapa.
Unatusumbua. Ungekuwa ushanunua data ya Safaricom kutoka uambiwe ununue data ya Safaricom.
Pia mwenyewe atajaribu kutetemeka fanya
Kutetemeka sio Grace.
mwenyewe ku breastfeed mtoto.
Wewe kutetemeka is not something you should be sharing. Wewe ongea, jieleze, jieleze. Hakuna mtu atakuhurumia kwa sababu unatetemeka. Jieleze.
Okay, mi nasema hivi.
Omba msamaha
Okay, mimi sijachati Peter Kioi na sijui mwenye anataka kuniharibia kwake. Okay, mimi sijui nani huyo anatumia picha zangu tu kunifanyia hivyo. Ndio unaona nilikuwa nimeweka nini akaunti yangu private, mtu asijaribu kutoa picha yangu. So mi nimeambiwa Peter, mi nimekutumia message na mi namba yako kuongea ukweli mbele ya Mungu na Mungu anione, na kama naongea nadanganya, huyu mtoto mwenye nimeshika Mungu akammaliza kama nimekudanganya, na sijaongea kitu yoyote kuhusu wewe ama nikakuandikia message. So imeniuma sana na sina ubaya. Huyo mwenye anajaribu kuchukua picha zangu zina trend tu vibaya,
na zitatrend sana, ngoja tu zitatrend.
sina maoni. Lakini nimekwambia if kama ni mimi nimekutumia message, Mungu tu animalizie mtoto wangu, lakini kama ni mtu mwingine asikae na amani.
Na atajitoa tu. So Peter, mi sina namba yako na kuna kitu yote nimekuandikia. Mi hata napatana na story mgeni. Namba yangu ya Airtel, namba yangu yenyewe imemalizia 89 na ni 0753. Sina namba mbili, sina namba tatu, ni hiyo tu Airtel moja na Safaricom moja. So tafadhali, mi si mimi nimekutumia message.
Mwenye ako kwa screen ni wewe. Huyu mwenye ako kwa screen ni wewe.
Tafadhali, mi si mimi.
Sasa tumekoniwa pesa.
Grace, ebu leta OB, leta OB, jibu Peter.
Yes, sikuwa na mimi kuongea ukweli mbele ya Mungu, hata sijawahi date mtu anakaa hivyo, hata jina yenyewe.
Grace, ujibu swali, achana mbele ya Mungu. Huyo mwenye ako kwa picha ya nani? Sio ni picha yako na mtu wako.
Eh?
Huyo mwenye ako kwa picha ya Kioi, hiyo angalia screen ya Kioi, angalia mali Kioi yuko.
Picha
Unamuona?
Picha ya nani? Wametoa,
Acha kwa advance.
wacha
Tunauliza, angalia mali Kioi yuko.
mi sioni picha yangu yoyote hapo. Mi picha yangu yenye iko kwa picha yangu iko WhatsApp na muona, lakini sioni picha yoyote,
Grace, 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 Grace pole pole, Grace pole pole, Grace pole pole.
Grace, can I say something? Grace, Grace,
Huyo mtu ni wewe.
sioni picha yoyote.
Huyo ni wewe ama si wewe?
Grace,
Kwa nia ya Peter Kioi.
Yeah.
Grace, Grace.
Yeah.
Hebu acha nikuulize. Huyu ukiangalia kwa unaona TikTok,
Picha
unaona huyu
ni mtu tu ameingia kwa akaunti akachukua picha, eh?
wako hapa kwa nini? Hebu angalia kwa screen. Hii picha iko hapa main screen hii.
Mimi sioni kitu yoyote, inaonekana juu inasema guest will back soon.
Huyu ni nani huyo mtu? Hapana, si guest. Hebu angalia hii big hii main.
Eh?
Huoni pali?
Huyo mtu alikuanga mtu wangu na ni kitambo.
Lakini by the way, can I explain something before we even go further than this?
Eh?
Mimi jana the first thing user alipokuja hapa, hebu gojea Grace, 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 can I say something?
Ah, sioni kitu hata nikiscreenshot ni
Jana hata ulipokuja hapa uchangiwe, I was the first, sasa si jana, sijui kama ilikuwa juzi. Jana, the first thing I did, I went through your photos and I saw this photo.
mimi eh,
Niliona. Sasa the question is, ilikuwa kitu ya kitambo ama ilikuwa kitu ya just the other day?
eh,
Because I think we have to be a bit realistic.
eh.
And I'm not saying that you're a liar or not a liar, but the picture was there.
Okay, hizo picha
Picha ilikuwa hapo, mi niliona.
ilikuwa kitu ya kitambo, ni kitu imekaa, hata hiyo picha imekaa.
Uliza ni wewe, sijakuuliza story mingi.
Fanya ona, mi naweza sema hivi, hebu ingia kwa hizo picha uangalie uone
Sijakuuliza story. Mimi
Yeye.
ni za lini.
sijakuuliza story mingi. Ni wewe ama sio wewe? Huyo mwenye ako hapo ni wewe.
Sasa huyo ni mimi, mimi sikatai, ni mimi,
Huyo mtu unamjua? Huyo mtu unamjua?
huyo ni mimi, huyo picha yenye iko hapo ni mimi, lakini namba si yangu, simujui,
Huyo mtu unamjua? Ni wewe lakini hujui huyo mtu na umesema ni wako wa kitambo.
simujui, sijui huyo mtu, lakini mwenye anatumia hiyo picha yangu sijui,
Huyo mtu mwenye uko naye hapo unamjua?
si ndio? Lakini mwenye anatumia namba ni nani? Nani anatumia hiyo namba?
Unajua huyo mtu?
Mi hiyo namba hata
Achana na mambo mengi. Unajua huyo mtu?
nampita,
Okay. Tupatie OB yenye uliripoti sasa.
namjua.
Because next naweka hapo ni mambo yako sasa. Mimi ni mjinga. If I want to dig deep.
Guys, ni kama Peter amedropiwa na nini na TikTok. I don't know if you guys can hear me. Peter has been dropped by TikTok. I hope you guys can hear me. Can you hear me? Yeah, I think he's been dropped by TikTok. Now, I don't know if there's someone anajiita Queen Mother anataka.